Askari wote wa mkoa Tabora niwapongeze sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya kufanya mkoa wa Tabora kuendelea kuwa shwari, na hii yote ni kwa sababu mnajali kazi yenu ambayo Mungu kawapa na mnaitendea haki. Tunataka Tanzania sasa habari ya unyang'anyi wa kutumia bunduki iwe ni historia. Nimekwenda kwa wenzetu Uganda, habari ya bunduki haiko. Kwa hiyo na sisi tufike mahala tuseme basi na iwe basi. Kwa hiyo niwatake askari wenzangu kwamba kwa hapo hatuna muhali na mtu wa namna hiyo, na ndiyo njia pekee yake ya kuleta heshima ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi lina miaka 100 sasa, karibu 100 na kitu. Mheshimiwa Rais amenipa kijiti cha jeshi la polisi na mimi nimewapa kijiti nyinyi, nimewaleta Tabora. Manake nini? Manake muhakikishe watu wa Tabora wanaishi kwa amani na utulivu. Msiwe kero wananchi wa Tabora, na hasa kwa wale wanaofuata sheria, wanaotii sheria, lakini muwe mwiba kwa wale ambao hawataka kufuata sheria. Tunajiandaa na uchaguzi, kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Tutahakikisha uchaguzi unakwenda salama, unakuwa salama, na wale wachache wanataka kuvunja sheria tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Awe? Mmepata mafunzo ya kutosha? Na mko imara kwa ajili ya kuwalinda Watanzania. Tusiwe tayari kuruhusu mtu yoyote anayecheza na bunduki kutisha Watanzania.